Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mzee wa utopolo wa mchezo umetamatika 3-2.
Unakumbuka kule nje nilikwambiaje? Nilikwambia Azam kwetu sisi akimfunga madishi atabaki kuwa teja kwetu sisi, na sasa hivi namuongeza tena, sio teja tu huyo, sasa hivi ni tejeka. Sijui tumeelewana?
Azam kwa wateja.
Nimekwambia hivi sasa hivi kawa tejeka tu, sasa hivi sio teja tena. Nilimwambia kwenye ligi kuu nilotangaza msimu uliopita, nimetangaza ubingwa nikihesabu na pointi 4 za kwake, na maana mechi ya kwanza tumetoka sare, mechi ya pili nimemdunda. Tulivyokwenda kwenye nusu fainali Mkwakwani Tanga nikamdunda kule. Kwenye ngao ya jamii kule Mkwakwani Tanga nikamdunda. Sasa leo hii anakuja kuahidiwa milioni 500. Anakwambia ukichukua point kwa Yanga, umsimamishe Yanga hapo hapo alipo, unachukua milioni 500. Sasa wamecheza mpaka wamejimaliza, yani mpaka kile kiwango walichokuwa nacho wale wachezaji wamemaliza mpaka wamejimaliza, wamejivunja. Mwisho wa siku nani kafa ndani huko?
Kwa ulivyowatazama kwamba walicheza mpaka wamemaliza mbili.
Yani pale wamecheza kama ni gari umekanyaga mpaka 180 mpaka inaita wewe utakuja kufa wewe.
Walizidiwa.
Yani pale nimekwambia mimi na mapigo aina tatu. Nina pira kifurufumbi, nina pira lingundi, nina pira winome. Yani yote nikikushinda basi wewe ukitoka hapa nenda katambike. Babu yako wewe ni Mwenyezi Mungu ujue. Nilimwambia muuza lambalamba, katika ligi hii ya Tanzania au katika ukanda wa Afrika, mwenye mpira duniani ni Yanga. Na unavomfunga ni sawa sawa unavogonga mzinga nyuki. Unaona lambalamba sasa. Na mgonga karudisha na kuja kunipiga tena. Hivi unamchokoza baba wewe, na kati wewe ni mfunga madishi. Mwenye mpira tabaki kwenye mpira, mfunga madishi atakuwa mfunga madishi kemu za lambalamba. Sasa mwambieni Faisali. Alitangaza mwenyewe kwenye vyombo vya habari. Alisema asipomfunga Yanga tarehe 22, tarehe 23 anajiuzulu. Kwa hiyo nikiwa kama rais wote Tanzania natangaza Faisali.
Aliyasema hayo.
Aliyasema kwamba asipomfunga Yanga tarehe 23 anasema anajiuzulu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nikiwa kama rais wote Tanzania, sitaki nimuone Faisali anacheza katika ligi hii. Na akicheza namfukuza. Na Azamu akicheza akishinda tunamnyang'anya pointi 3. Kwa sababu amecheza mchezaji ambaye alisema anajiuzuru, mwambie avue viatu, avue magwanda. Azamu ana mambo mawili, kichoka mpira beba deli nenda kauze juisi au chukua spana nenda kafunge madishi. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya Faisali iliyobakia. Kwenye mpira tunasema I'm calm down. Hatutaki tumuone tena.
Wanasema ni mpira papatu papatu, Young Africa leo ndio uliowabeba.
Pila winome, pila wiyanga sura unasema papatu papatu. Hivi naambie kati ya wachezaji wa Yanga na wale wa Azamu, Yanga kadondoka chini mara ngapi na wale watoto wale wafunga madishi wamedondoka mara ngapi? Nikihesabu watoto wao wafunga madishi wamedondoka mara 800, Yanga kadondoka mara mbili.
Mara ngapi?
Wamedondoka mara 800. Yanga kapiga pasi 2298, kapiga blockbuster kama 5. Hivi pila lile unaloliona la Aziz Ki, zile blockbuster, kamuuliza yule golikipa wa Azamu ndo atakwambia Aziz Ki sio mtu, yule ni jini aka funguo. Hebu angalia ile blockbuster, goli la pili alofunga Aziz Ki. Golikipa mwenyewe anakwambia aliona kama mkuki wa moto, angedaka tungemuua yule. Tungemdaka tungemvunja filigisi, tungemvunja bandama, tungemvunja mapupu. Alafu ananiambia eti pila papatu papatu.
Wanasema bado haijawa, maana bado tayari wana kipolo cha mchezo mmoja ambapo tena kuhakikisha kwamba nyinyi mnafaa kukaa kileleni ama wao wataendelea kubaki.
Wanaenda kucheza na nani? Maana unavyosema kwamba wana kipolo, elewa mpaka sasa hivi tarehe 27 na kwenda unakuja kucheza dhidi ya Singida AK Walimalizeti AK wakulima. Alafu nikitoka tarehe 27 tarehe 5 nakuja kukutana na wauzaji juisi wenzie. Maana leo nimepiga Azam Kola, tarehe 5 na kwenda kupiga Mo Energy. Unaona sasa? Sasa anaposema kwamba na kipolo, kipolo cha aina gani? Kwa hiyo tumwambie hizo milioni 500 walizoahidi, tumwambie Balesa ahidi mpaka yale viwanda ya juisi. Tutakuja, yani sio hela tu. Hivi unaposema kwamba unaahidi milioni 500 kuwapa wale wachezaji, wachezaji wenyewe na ubovu wa kumiliki mikiki mikiki ya Yanga, na unaposema milioni 500 unawapa wachezaji, ligi yetu ina thamani ya bei gani? Hebu piga mahesabu. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi. Maana watoto sasa na watoto wa Mudi hawa. Tuambie baba mkanye mwanao, kila mmoja akacheza na kochezaga. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafasi ya 3, Azamu nafasi ya pili. Yule mfunga mwenzie yule nani Simbilisa ambaye yupo alotoka kuzimia hapa. Yupo Arabuni, alikuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi kidume mimi nipo juu. Mbala mwezi zangu, nyota zangu. Kwa hiyo tuambie kwamba Usukani nishakamata mimi, tuambie kila mmoja akacheza anakochezaga. Nani anaenda?
Aziz Ki leo amesambaza pressure kwa Azam FC.
Sema Aziz Ki kaingia kwenye viwanda vya juisi, kavunja koni, kavunja mageti, kavunja sijui madishi. Yani sasa hivi kule Azam kwenye viwanda vya juisi kuko menge menge, yani kuko vululu vululu. Nimekwambia, unafikiri kupanda ndege tano kuja Tanzania, unafikiri tulifanya umbambamba sisi? Yule ndio Engineer Hersi ana macho ya nne. Na alokuja kumfanya Aziz Ki mpaka sasa hivi unaona zile blockbusters zimerudi kuondoka Faisal. Faisal kwa mloga yule. Sasa angalia baada ya kuondoka Faisal, angalia blockbuster zile za Aziz Ki zimerudi tena. Na ndio maana nimesema ashukuriwe alomfukuza nani yule mtoto yule. Nani Faisal?
Faisal.
Nilomwambia kwanza sasa hivi tumuone, hatutaki tumuone kwenye ligi. Na afadhali alivyoondoka wametupa sasa Aziz Ki aka funguo, amekuwa huru, anapiga blockbuster one mizeli. Ukidaka maini na bandama lazima nikuvunje.
Ongea na watani wako sasa, tayari mmekuwa sare katika point, wote mna point 15, utofauti ni magoli tu na mchezo mmoja ambao umesalia. Ongea nao.
Na nimemzidi kimagoli kwa sababu nina migoli kama kifuru fumbi. Maana nilimwambia kwamba safari na mapigo aina tatu, nachukua pointi tatu na migoli pia. Kwa hiyo ukinizidi kipointi na kuja kukua kimagoli. Ukinizidi kimagoli na kuja kuua kwenye pointi. Kwa hiyo tunataka twende kwa kupishana pishana hivyo hivyo mpaka mwisho wa msimu tunaona nani bingwa wa nchi. Mpaka sasa hivi wameshasanda, mpaka sasa hivi nimepiga paka mpaka mfuga, mpaka sasa hivi ligi naongoza mimi, mpaka sasa hivi nani TFF aseme ligi imeisha, sasa hivi naenda kunyanyua ubingwa mimi, natamba mimi tu mtaani. Nani bingwa sasa hivi? Sasa hivi aseme kwamba bwana kuna corona sasa hivi ligi ndio ishia hapa hapa. Nani bingwa sasa hivi? Mwambieni napigwa sasa hivi na kifuru fumbi juu huko. Nakula pila Yanga sule mimi. Hii ndiyo Yanga Gamondi pila Argentina, unaweza kumuita Arsene Wenger. Nani anaweza kumiliki mikiki mikiki ya Yanga? Hii ndiyo Yanga. Pila we know.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.